Safi kabisa. Watahiniwa 900,000 walifanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne ulioanza leo kote nchini. Waziri wa Elimu Julius Ogamba aliongoza maafisa wengine wa serikali na wizara katika kusimamia usambazaji wa karatasi za mtihani. Alisema serikali imeweka hatua mpya kuzuia udanganyifu, akiwaonya watahiniwa dhidi ya kujihusisha katika udanganyifu. Mwanahabari wetu Joseph Wakhungu na taarifa kuhusu mwanzo wa mtihani huu wa kitaifa utakaoendelea kwa mwezi mzima.
Saa 2 kamili asubuhi kengele ilikirizwa katika shule ya upili ya wasichana ya Moi, kaunti ya Nairobi, ikiashiria kuanza rasmi kwa mtihani wa KCSE. Watahiniwa 491 katika shule hii walikuwa baadhi ya zaidi ya watahiniwa 900,000 waliofanya mtihani wa lugha ya Kiingereza asubuhi. Hii ilifuatiwa na mtihani wa kemia baadaye alasiri. Mapema asubuhi, waziri wa elimu Julius Ogamba alikuwa katika afisi za usambazaji karatasi za mtihani huo katika eneo bunge la Kibera. Hapa aliongoza maofisa wa wizara hiyo katika kusambaza vifaa vya mtihani kwa watahiniwa jijini Nairobi. Ni hapa ambapo waziri huyo alionya dhidi ya udanganyifu katika mtihani, akiorodhesha hatua mpya za kupunguza visa hivyo.
The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key. The phones include those of the center managers, the supervisors, the invigilators, the deputy center managers, and any other person within the examination area and its precincts.
Maoni yake yaliungwa mkono na katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang na afisa mkuu mtendaji wa tume ya TSC Nancy Macharia waliofuatilia shughuli ya usimamizi wa mtihani katika kaunti ya Mombasa.
We have our colleagues from the police to provide the necessary security. We have our teachers to make sure that professional practice is maintained. We have our officers in the field to ensure that they support the teacher. So this year we are looking forward to a smooth run examination.
But in the unlikely event that something happens and it touches on our teachers, of course, the criminal aspect will take its place. But as professionals, the Code of Regulation for Teachers takes effect.
Katibu katika wizara ya usalama wa kitaifa Raymond Omollo alikuwa katika eneo la Kikuyu kwa ufunguzi wa kontena iliyokuwa na vifaa vya mtihani katika afisi ya naibu kamishna wa kaunti.
I'm happy to note that so far we have not had any major security incident to be worried about, and we expect that this is going to be the situation throughout the rest of the coming days.
Mtihani huo utaendelea kesho, huku watahiniwa wakitarajiwa kufanya awamu ya kwanza ya mtihani wa hisabati asubuhi, ikifuatiwa na ufahamu wa lugha ya Kiingereza baada ya alasiri. Joseph Wakhungu, Darubini.
Na Jaji Mkuu Martha Koome amewahimiza viongozi wa kisiasa na wananchi kwa jumla kuwa na imani na idara ya mahakama. Akizungumza wakati wa ufunguzi mkutano wa kwanza wa mahakama ya upeo jijini Nairobi, Jaji Mkuu alibainisha kujitolea kwa idara ya mahakama kutekeleza haki na kudumisha utawala wa kisheria. Hafla hiyo ya kuadhimisha miaka 12 tangu kuanzishwa kwa mahakama ya upeo ilihudhuriwa na Rais William Ruto ambaye alikariri kujitolea kwa serikali kuisaidia idara ya mahakama kuendesha shughuli zake kwa njia huru. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake John Kahiro.
Jumatatu asubuhi nje ya jengo la mahakama ya upeo, maafisa wa serikali na viongozi wa ngazi ya juu wa idara ya mahakama walikongamana kusherehekea miaka 12 tangu kuanzishwa kwa mahakama ya upeo. Ni hapa ambapo Jaji Mkuu Martha Koome aliwataka wafanyikazi wa idara kutoegemea upande wowote wanapotekeleza wajibu wao ili kudumisha imani ya umma katika idara ya mahakama.
I therefore urge political players and other Kenyans to reinforce and build public confidence in the work of the judiciary and the Supreme Court.
Jaji Mkuu kadhalika alisisitiza haja ya kuongeza mgao wa idara ya mahakama ndipo itekeleze wajibu wake ipasavyo.
Over the past decade, the judiciary has received only 50% of its necessary funding, which has adversely affected its operations.
Mahakama ya upeo tangu ilipoanzishwa kufuatia kurasimishwa kwa katiba ya mwaka 2010 imefanya maamuzi kadhaa ya kijasiri ikiwemo kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2017 na mpango wa maridhiano ulioibua mdahalo wa BBI. Ni maamuzi ambayo Jaji Mkuu anasema yameweka msingi thabiti wa uongozi wa kidemokrasia hapa nchini.
This court's landmark judgments have influenced the daily lives of Kenyans while reinforcing the core principles of our democracy.
Hata hivyo, baadhi ya maafisa wa idara ya mahakama waliokuwepo wakiongozwa na Jaji Njoki Ndung'u walikuwa na mtazamo tofauti kuhusu uhuru wa mahakama, wakisisitiza haja ya asasi tatu kuu za kiutawala kuheshimiana.
Challenges still, however, remain with regard to the principle of separation of powers, which guarantees judicial independence, particularly with regard to funding the judiciary as an equal arm of government, the attacks on judicial officers, and refusal to obey court orders.
Kwa upande wake, Rais William Ruto, ambaye alipongeza mahakama ya upeo kama nguzo ya maadili, alitoa changamoto kwa idara ya mahakama kufasiri utofauti kati ya maslahi ya umma na maslahi ya kitaifa.
You sacrifice your political capital to do the right thing. But then the court on the other side decides to be popular and undermine the agenda that you have.
Hata hivyo, alitoa hakikisho kwamba serikali itatenga rasilimali zaidi kwa upanuzi na muundo msingi wa mahakama ili kurahisisha utekelezaji haki. John Kahiro, Darubini.
Na idara ya utabiri wa hali ya hewa imeondoa hofu kuhusu kuanza kwa msimu wa mvua za vuli katika baadhi ya maeneo humu nchini. Akizungumza katika makao makuu ya idara hiyo, mkurugenzi wa idara hiyo Dr. David Gikungu amesema hakuna sababu ya kuwa na hofu, kwani baadhi ya maeneo ya magharibi yamekuwa yakishuhudia mvua tangu msimu wa mwezi Juni hadi Agosti ambao umeendelea hadi msimu wa mvua za vuli. Alisema maeneo ambayo tayari yanapata mvua yanatarajiwa kuzalisha chakula cha akiba.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa humu nchini imeondoa hofu ikisema kwamba kuanzia siku ya Jumatano maeneo ambayo yamekuwa yakikumbwa na ukame yataanza kupokea mvua. Mkurugenzi wa idara hiyo Daktari David Gikungu amesema kuchelewa kwa mvua si ishara ya baa la njaa, akisema maeneo ya magharibi mwa Kenya yamekuwa yakipokea mvua tangu msimu wa mwezi Juni hadi Agosti na kuzalisha chakula cha kutosha katika msimu huo.
The western parts of the country didn't quite have a break from the June, July, August, going into September that has had good rainfall that feeds the nation. Wherever you go in Kenya, you will find ugali, isn't it? Yes, and that is all we would ask for. We are not saying that the rains will fail. The onset gets late.
Hata hivyo, alisema kuwa maeneo ya mashariki yamekuwa kavu zaidi, ingawa hali hii inatarajiwa kubadilika wiki ijayo.
But over the eastern, let's do a different activity. But let's not be alarmist. We will continue informing you as we watch. Let's move together. Let's alert the public together in terms of how to prepare for the weather in these different times.
Maafisa wa idara hiyo wamesema wakulima bado wataweza kupanda mazao yao kutokana na mvua za vuli zinazotarajiwa kunyesha, lakini wakaongeza kuwa msimu wa kilimo unaweza kuwa mfupi.
However, for agriculture, what is more important is distribution. If you get the growing season correct, you can get little rainfall and then get something. But then when it's late, we also assume maybe the growing season will be short.
Idara hiyo ilisema hayo wakati wa uzinduzi wa warsha ya mafunzo kuhusu mifumo ya Puma na Klimsa iliyowekwa hivi majuzi katika idara hiyo na Tume ya Muungano wa Afrika kwa ushirikiano na Muungano wa Ulaya. Hatua hiyo ni muhimu kwa ajili ya kutoa habari kuhusu hali ya anga na tahadhari zifaazo na hatimaye kusaidia sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na kilimo, udhibiti wa maafa na usalama kwa umma kwa jumla. Teresa Mutai, Darubini.
Na mtazamaji, taarifa yake Teresa Mutai bila shaka inahitimisha awamu ya kwanza ya Darubini, ikiwa ni wakati wa kuangazia methali ya siku, ambapo hii leo tunauliza mtazamaji, nini maana ya methali hii? Binadamu ni kama kilihafu, Akosi uchafu. Binadamu ni kama akili hafu, akosi uchafu. Ikiwa unadhani unajua maana ya methali hii, basi sema nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye Facebook, mtandao wa X na vile vile YouTube at KBC Channel 1. Usiende mbali, tunarejea na habari zaidi ikiwemo taarifa ya tanzia ambapo mtahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 aliaga dunia saa chache kabla ya mtihani huo kuanza. Usiende mbali.
We are your plug when it comes to the events, entertainment.
Well, this weekend, the festival caravan pitched tent in over 4 different locations across the country.
The Kenyan Fashion Story was the name of the event. It is a platform providing Kenyan fashion designers, vendors, models, stylists, and artists with visibility and a platform to share their stories.
It's very important for local talent to know that there is space for them to showcase their work.
Karibu tena mtazamaji, na huenda Wakenya sasa wakapata afueni kufuatia uzinduzi wa hazina mpya ya afya ya jamii SHIF, huku serikali ikiahidi kuzingatia mfumo wa pamoja wa ulipaji ambao utahakikisha kuwa gharama yote ya matibabu inalipwa na halmashauri ya afya ya jamii SHA na serikali. Huku akikubali kwamba mpango huo umekumbwa na changamoto si haba, Waziri wa Afya Deborah Barasa hata hivyo alisema Wizara ya Afya inajizatiti kuhakikisha changamoto hizo zinashughulikiwa.
Ambia ni 10K, wanakuambia unaongezea, wanalipa 6, alafu unaongezea 4, na walikuwa wametuambia watakuwa wanalipa yote. Hapo mtusaidie sana, vile mtu anataabika na pesa yake iko hapo.
Kwa wale wanaingia, ninasikia wana shida sana, inachukua muda mrefu. Mimi sikuwa na shida kubwa sana, hata kwa chemo, except zile dawa zinakosa.
We will try and address as much as possible, because this is what the government has really is looking into. It's part of the BITA agenda. It has to be achieved. We have to have affordable, accessible, quality care. So when we are fighting it and we are saying the employed should be the ones accessing these services and not all Kenyans, then it will not benefit all of us. So why not embrace it and gradually work towards improving it even as we move forward?
All patients who are registered under this architecture, under NHIF, then when they are migrated, no co-payment required from their side. And also patients who register fresh, going forward, then should be entitled to the full benefit package.
Tuelekee mahakamani sasa ambapo mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa mara nyingine ametofautiana na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuhusiana na ombi lake la kuondolewa kwa kesi ya ufisadi inayohusisha visa vya kughushi vyeti vya masomo. Katika hati ya kiapo iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi ya Milimani, tume ya EACC imepinga vikali hatua ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Mulele kuondolewa kesi hiyo, kesi dhidi ya Gabriel Bukachi Chapia, ikisema tayari mashahidi 14 kati ya 15 walioorodheshwa wametoa ushahidi wao. Taarifa kamili ni kwenye mizani ya haki.
Katika kesi iliyo mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya kukabiliana na kesi za ufisadi ya Milimani, tume ya kukabiliana na ufisadi EACC imefahamisha mahakama kwamba hakuna umantiki kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuondoa kesi hiyo kwa sasa, huku shahidi mmoja pekee akisalia kuhojiwa ambaye ni afisa mkuu wa uchunguzi. Mshtakiwa Gabriel Bukachi Chapia anashtakiwa kwa kughushi vyeti vyake vyote viwili vya shahada ya kwanza na shahada ya uzamili na kutumia vyeti hivyo kupata ajira katika ngazi ya juu katika taasisi tatu za umma.
Katika maombi yake ya kutaka kuiondoa kesi hiyo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma ametaja ombi kutoka kwa mshtakiwa huyo la kutaka iangazie upya uamuzi wa kumfungulia mashtaka. Hata hivyo, EACC inaitaka mahakama kutupilia mbali ombi hilo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma likitaja kuwa ya kiholela, isiyo na msingi na kutojali kabisa maslahi ya umma. EACC inasema kuwa kwa kutumia vyeti gushi vya masomo, mshtakiwa alipata kazi ya utumishi wa umma kwa njia ya ulaghai na kupata mishahara ya shilingi milioni 9.7 ambazo wanataka kurejeshwa. Kesi hiyo iliahirishwa hadi siku ya Alhamisi tarehe 7 mwezi huu. Kwingineko, mahakama ya kushughulikia kesi za watoto ya Milimani imezindua wiki ya huduma kwa watoto ambayo inadhamiria kuwahamasisha umma kuhusu njia mbalimbali za kuwarekebisha.
We still have several activities lined up during this month. Next week, we have set next week specifically to do civil matters concerning children, trying to expedite. The week after, we have set it aside for criminal matters, specifically to expedite criminal matters. The week after that, we intend to do community outreach, and we have a program at Kayole in Eastlands, where we are going to meet members of the public, the community, and engage them.
Shughuli hiyo inaendelea hadi mwisho wa mwezi huu. Ruth Wamboi, Darubini.
Na katika taarifa ya kusikitisha ni kwamba mtahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 KCSE katika shule ya upili ya Kamaro iliyoko kaunti ya Meru ameaga dunia saa chache kabla ya mtihani huo kuanza rasmi. Haya yanajiri huku watahiniwa wengine wawili wakifanyia mtihani wao hospitalini baada ya kujifungua. Kwa mengi zaidi ni katika taarifa ifuatayo.
Nimeona zimeanza kuchoka
na kila mtu ajue yake ni gani.
Ilikuwa siku yenye changamoto kwa baadhi ya watahiniwa wa mtihani wa KCSE ulioanza leo. Katika kaunti ya Meru, wingu la simanzi lilitanda kufuatia kifo cha mtahiniwa mmoja katika shule ya upili ya Kamaro.
But majority of you.
Maafisa wa usimamizi wa mtihani huo wakithibitisha kuwa pigo hilo limezua huzuni kwa watahiniwa 29,148 wanaofanya mtihani huo katika kaunti ya Meru. Haya yanajiri huku watahiniwa wengine wawili wakifanyia mtihani hospitalini baada ya kujifungua. Kamishna wa kaunti ya Meru Jacob Ouma ametangaza kwamba mikakati madhubuti imewekwa ili kudumisha hadhi ya mtihani huo, huku akiwahimiza watahiniwa wote kuzingatia tahadhari dhidi ya udanganyifu kwenye mtihani.
Wanafunzi waachwe wafanye mitihani yao kwa sababu wamejiandaa miaka yote hii, asije mtu akaingia pale na ujuzi wake akaja akaharibu mchuzi. Wapishi wengi siku zote mchuzi huharibika, tuwape nafasi wafanye.
Na kwa mara ya kwanza watahiniwa wa kike katika eneo la Malindi wamewapiku wale wa kiume, haya ikiwa mabadiliko makubwa.
So the total centers are 50 and the number of candidates are actually categorized categorically under boys and girls. We have the number of boys 2,283 and the number of girls we have 2,409. The total number of KCSE candidates in Malindi sub-county are 4,692.
Katika kaunti ya Kisii, naibu kamishna wa kaunti hiyo Ngunyi Maina ametoa tahadhari kwa watahiniwa kujiepusha na udanganyifu ambao umepatia kaunti hiyo sifa mbaya ya kuongoza kwa visa vya udanganyifu wa mtihani wa kitaifa. Na katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi, ndege sita aina ya helikopta zilikuwa tayari kutumiwa kusafirisha karatasi za mtihani. Na katika eneo la Lodwar, shughuli za usambazaji wa karatasi za mtihani huo zilianza kwa njia shwari, mkurugenzi wa elimu eneo la Turkana Henry Lubanga akitangaza kwamba watahiniwa 17,949 watafanya mtihani huo katika kaunti hiyo.
Vituo 82 za umma na 30 za kibinafsi na idadi ya zaidi ya wanafunzi 9,745 wavulana na 8,204 wasichana.
Bye-bye to FOMO, the fear of missing out, by downloading the KBC online app that gives you access to everything you love. Get the latest news, sports, music, entertainment news, live TV, live radio, and so much more at the palm of your hands. To get the app, simply search KBC Mobile Digital App in your Google Play or App Store and download the app. Catch what you want, anytime, anywhere. Stay connected. Stay ahead with KBC Mobile Digital App.
Change is here.
And this shift is about many things. The country is shifting.
This is Kenya's vision, the journey to development.
KBC is going to be the home to realize, to discuss, to share ideas about this shift and to know where our country is going.
We dissect the rumors. We clarify the perceptions. A clear picture of the status quo. Change is indeed here.
Everything is shifting.
The Shift.
Karibu kwenye habari za michezo. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na nanga ni taarifa kwamba mashindano ya gofu ya kuwania taji ya kinara wa klabu hiyo kwa akina dada yamepokea udhamini wa shilingi milioni 1.5 kutoka kwa benki ya SBM. Mashindano hayo yaling'oa nanga hii leo katika klabu cha gofu cha Muthaiga na yanatarajiwa kukamilika mnamo siku ya Jumamosi. Ufadhili huo unajumuisha shilingi milioni 1 pesa taslim na shilingi 500,000 za ushauri. Mashindano hayo yataanza na mashindano ya wachezaji gofu ambao sio wazoefu, huku mashindano halisi yakiandaliwa Alhamisi hadi Jumamosi.
We wanted to be able to celebrate that which Muthaiga Golf Club has been doing very well, which is strong skill in the game, good spirit and cheer, which basically celebrates what Muthaiga Golf Club is all about. So first, let me be quick to mention that this is not the first time that we are partnering with Muthaiga. Last year we were here in the chairman's, supporting the chairman's prize. We are here again. We actually made a promise that we'll be here. And so we're here because we have a shared vision in supporting the business community that exists within this particular place.
Starting the week with a caddies tournament and staff tournament. We then move to a fun celebration for the ladies called the Texas Scramble. Then we have a club night. We then on Thursday we'll have our seniors, and then on Friday and Saturday is when we have our big celebration. This has been a very good year for the ladies. The theme for this year was wellness. So we've had 35 tournaments where all our sponsors have been connected somehow to wellness. So financial wellness, spiritual wellness, mental wellness, and physical wellness.
Haya, tuagane na gofu, tutupie jicho masuala yanayofungamana na mpira wa wavu, ambapo mechi ya fainali ya wanaume kwenye mashindano ya mpira wa wavu kuwania kombe la Gavana Mwalimu Kahiga baina ya mabingwa wa awali wa kitaifa GSU na KDF ilikosa kukamilika baada ya kuchelewa kuanza katika uwanja wa Kamkunji mjini Nyeri. Mechi hiyo ilisimamishwa katika seti ya tatu giza ilipoingia, wakati GSU ikiongoza kwa alama 18-16 huku timu hizo zikiwa sare baada ya kushinda seti moja kila mmoja. GSU ilishinda seti ya kwanza kwa alama 26-24 ila hali KDF ikashinda seti ya pili kwa alama 25-23. Naibu wa katibu mtendaji wa michezo katika shirikisho la mpira wa wavu humo nchini Alfred Chegutum alisema kuwa shirikisho hilo litaamua kuhusu tarehe ambayo timu hizo zitakutana tena kuamua mshindi.
Now they've had a competition, it's star, with hearing girls. It was good. 24-18, it is well. But the challenges in the future or the competition in the future, it is better that they build their bodies and they need to have an interpreter.
Haya ni hayo tu kwenye habari za michezo, lakini kukukumbusha tu kama alivyodokeza mwenzangu Ben Chumba, tumeanza taarifa hii kwa mapema ili kukuletea mahojiano ya moja kwa moja kuhusiana na shirikisho la soka, ligi kuu ya soka humu nchini FKF, ambapo ni maandalizi kabambe ya uchaguzi ambayo bila shaka imeng'oa nanga. Kuna wawaniaji 9 ambao wamejitosa ulingoni kutafuta kiti hicho cha uwenyekiti kwenye ligi hiyo ya soka humu nchini ambayo ni muhimu zaidi. Kwa hivyo usikose kutilia maanani zaidi mahojiano hayo mwendo wa saa 1:30 tutakapokuwa tunaondoka hapa studioni. Lakini kabla ya kuondoka, mwenzangu Ben Chumba, hii leo ni siku ya kuzaliwa kwa mwenzetu mpiga picha mashuhuri chipukizi ambaye bila shaka ni Amir Mohamed. Beti moja shairi. Happy birthday Amir Mohamed, ishi uwe kibogoyo. Kazi kwako Ben Chumba.
Kabisa ni shairi fupi hapo ya mmoja wetu Amir Mohamed ambaye anaadhimisha sikukuu ya kuzaliwa ambayo ni tarehe 4 mwezi Novemba. Hajatuambia mwaka, lakini tunamwambia furahia siku yako ya kuzaliwa. Mtazamaji, sasa tuangazie tu, chukua kalamu na karatasi kwa upesi, tuangazie ikiwa umepata maana ya methali yetu ya siku, ikiwa binadamu ni kama kilihafu hakosi uchafu. Binadamu ni kama kilihafu hakosi uchafu. Nini maana methali hii? Methali hii ina maana kwamba binadamu hata akiwa mwema sana hakosi kasoro. Binadamu hata akiwa mwema sana hakosi kasoro. Methali hii inalingana na msemo ambao unasema kwamba hakuna mtu mkamilifu. Basi ikiwa wewe ni miongoni mwa wale watu ambao unatafuta watu wakamilifu, basi fahamu fika vizuri kwamba hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya, shukran jazila. Mimi ni Ben Chumba, kwa heri, uwe na heri, alamsiki.
Hello, kids.
Hey, guys.
Hey, everybody.
Are you ready for fun?
Huh?
We have an amazing package just for you. Akili. Ubongo.
Ubongo Kids. Ubongo Kids.
Big Minds.
That is our future. I am who I am.
Travelers.
I can travel to wherever I want.
Robocars and Engine.
No more pollution, you know what I mean.
Oh, those little geniuses.
The Children's Corner, Saturday mornings this holiday season only on KBC.